Nimefika halmashauri moja, kuna mtumishi anadai malimbikizo yake ya mishahara kwa sababu moja au nyingine zaidi ya miaka 10, na fedha zile zimeaccumulate zimefika karibia milioni 60. Na nilivyompa fursa ya kutoa changamoto yake pale, lawama ya kwanza ikawa, Mheshimiwa Waziri, ujue nawachukia sana ofisi ya Rais Utumishi, madai yangu miaka 10 hawanilipi. Kwa kweli nilikuwa offended mimi mwenyewe, nikapata kigugumizi. Nilipofuatilia kwa undani, afisa utumishi, shida ya huyu mtumishi ni nini? Aambia madai yake ndo tunayaandaa tuyalete utumishi miaka 10. Kwa hiyo akifika ofisini jibu analopewa ni kwamba jambo lako liko utumishi. Kwa hiyo punching bag imekuwa ni ofisi ya Rais utumishi kule ndo amekalia malimbikizo yako. Sasa baada ya pale nikasema, unaona huyu mtu kila akiamka asubuhi manunguniko yake ni ofisi ya Rais utumishi haijamtendea haki. Kumbe ambaye amemkwamisha ni wewe ambaye mnafanya naye kazi, mko naye hapa. Kwa kweli hili jambo ni kubwa, na mahali pengine nimeenda nikakuta mtumishi anadai malimbikizo ya mishahara kwa namna hiyo hiyo. Baada ya kumuuliza afisa utumishi, ameshamdanganya mara nyingi akifika kwamba hili jambo liko utumishi kule, wao ndo wanachelewesha. Baada ya kumhoji sana nikasema na bahati nzuri tulikuwa na wataalamu, tuambie umepeleka lini utumishi? Anasema mheshimiwa, kwa kweli sijaleta, nilikuwa namdanganya. Unajua bosi hapa password yake ime expire, ambaye inatakiwa aidhinishe aje huko, yani ime expire na ni mtu yuko tu. Nikamwambia inatumia nini au ni rocket science kuenda kureset password ya bosi unayesema ni bosi wako anayeidhinisha? Hana sababu. Lakini baadaye nikaja kugundua kwamba ni watu ni wabinafsi, hawataki kushughulikia matatizo ya watumishi, na nikaona kwamba itakuwa sasa ni kazi ngumu kwenye utumishi wa umma tufanye kazi ya operation. Yaani hizi kliniki ndio tuende tukatatue matatizo wakati kuna watu wako huko wamepewa majukumu yao ya kusimamia, wana miongozo, wana kila kitu, lakini hawatimizi wajibu wao. Kwa hiyo nikasema hii operation tutaifanya kwa wakati huu, lakini ili tuweze kumaliza tatizo hili tufike hatua tuanze kuwajibishana. Yule anayetakiwa kutimiza wajibu asipotimiza wajibu wake tumfundishe namna ya kutimiza wajibu wake. Nadhani tukienda kwa mtindo huu tutaweza kuwatendea haki watumishi wenzetu wa umma.